DW Maoni.
Karibuni wapenzi wasikilizaji kwenye kipindi cha Maoni kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Mwanzoni mwa wiki hii umma wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran uligutushwa na taarifa za simanzi. Rais wa taifa hilo Ebrahim Raisi alifariki dunia kutokana na ajali ya helikopta iliyotokea usiku wa kuamkia Jumatatu. Chombo hicho kilianguka jioni ya Jumapili kwenye safu za milima huko kaskazini magharibi mwa Iran kikiwa kimembeba Rais Ebrahim, waziri wake wa mambo ya kigeni Hossein Amir Abdollahian na maafisa wengine kadha wa serikali. Kama ilivyokuwa kwa rais, abiria wengine wote kwenye helikopta hiyo nao walikufa. Ripoti zote zilizotolewa zinasema mkasa huo ulitokea kwa sababu ya hali mbaya ya hewa. Kufuatia msiba huo, kiongozi mkuu wa Iran Ayatullah Ali Khamenei alitangaza siku 5 za maombolezo ya kitaifa. Mamia kwa maelfu ya Wairan walijitokeza siku ya Jumatano kwenye mji mkuu Tehran kutoa heshima za mwisho kwa raisi na wote waliokufa kwenye kisa hicho. Na kesho yake Alhamis, mwili wa raisi ulizikwa kwenye mji wa nyumbani kwake Mashhad, kaskazini mashariki mwa Iran. Kifo cha raisi bila shaka kimeleta mtikisiko ndani ya Iran. Kiongozi huyo aliyechaguliwa kuiongoza dola hiyo ya Uajemi mnamo Agosti 2021 alijipambanua kama mpenda watu licha ya tuhuma chungu nzima zilizotia doa safari yake ya kisiasa. Anabebeshwa dhima kwa vifo vya maelfu ya Wairani wakati alipokuwa sehemu ya jopo la kusimamia kunyongwa upinzani na wafungwa wa kisiasa mwishoni mwa miaka 1980. Na hivi karibuni kabisa ni namna serikali yake ilivyofanya ukandamizaji dhidi ya maandamano ya umma kulani kifo cha binti wa Kiirani Mahsa Amini kilichotokea Septemba mwaka 2022. Binti huyo inaaminika alikufa kutokana na majeraha ya kipigo cha polisi wa maadili kwa kosa la kutovaa vizuri hijabu. Kwa Wairan, pamoja na msiba, safari ya kusonga mbele imeanza. Uchaguzi wa kumpata mrithi wa rais unatarajiwa mwezi ujao, na tayari Mohamed Mokhber aliteuliwa kuwa rais wa mpito wa Iran. Yafaa kukumbusha hapa kwamba Iran imekuwa nchi ya kuzingatiwa kwenye siasa za ulimwengu tangu mapinduzi ya Kiislamu ya mwaka 1979 na uhasama uliozuka tangu wakati huo kati yake na mataifa ya Magharibi. Nchi za Magharibi zinazojifaharisha kwa maadili ya kidemokrasia zina upinga wa mfumo wa utawala wa kidini wa Iran, mpango wa nyuklia wa nchi hiyo na kile wanachokiita tabia ya kichokozi ya Iran kwenye kanda ya Mashariki ya Kati. Wakati taifa hilo linajiandaa kupata rais mpya, sio raia wa Iran pekee watakaoshughulishwa na mwelekeo wa nchi yao, bali ulimwengu mzima tunaweza kusema. Na tayari maswali yanaulizwa, ikiwemo kifo cha rais kinabadili kitu gani ndani ya siasa za ndani na nje ya Iran, uhusiano wake na majirani au washirika wake kama Urusi na kwa sehemu fulani China utakuwaje, na nchi za Magharibi zina matarajio gani katika mabadiliko yatakayokuja. Kutafuta majibu ya maswali hayo na mengi mengine, nimewalika hivi leo mbele ya meza ya duara kutoka mji mkuu wa Iran, Tehran, Bwana Abdul Fatah Musa. Yeye ni mwandishi wa habari wa kimataifa na mtu anayezifuatilia kila siku na kwa karibu siasa za Iran. Huko mjini London nchini Uingereza nimemkaribisha Bwana Ahmed Rajab. Bwana Rajab ni mwandishi wa habari mkongwe na mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa ametabaharia zaidi kwenye eneo la Mashariki ya Kati. Mjini Washington, Marekani, tumepata nafasi ya kuwa naye Bwana Abdul Shakur Abud. Yeye ni mhariri mwandamizi wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika na hufuatilia sana masuala ya kimataifa. Ninawakaribisheni nyote waungwana popote pale mlipo kwenye kipindi cha Maoni.
Asante sana.
Asante sana.
Mwenyekiti hapa Bonn ni mimi Rashid Chilumba.
Asante sana.
Kwa namna yoyote ile itafaa nianze kwako Abdul Fatah Musa hapo mjini Tehran. Hebu tupitishe kidogo mambo yalivyotokea tangu ile taarifa ya kwanza ilipotolewa kuwa helikopta iliyombeba Rais Ebrahim imetoweka. Saa kadhaa baadaye ikathibitika kwamba ilianguka na kumuua kiongozi huyo na wote waliokuwamo ndani ya chombo hicho, na alizikwa kiongozi huyo siku ya Alhamis. Hali ilikuwa vipi ndani ya Iran na miongoni mwa Iran, Bwana Abdul Fatah?
Kwa hakika tukio hili la msiba wa Rais Raisi limeleta mtikisiko mkubwa sana hapa ndani ya Iran, miongoni mwa wananchi wenyewe na pia viongozi wa ngazi za juu wa Iran. Wakati habari ya kutoweka au kupotea kwa helikopta iliyombeba ilipotangazwa kwa mara ya kwanza kupitia vyombo rasmi vya habari vya hapa, lilikuwa ni jambo lililoonekana kama ni la kutatanisha tu na kwamba pengine suala lile lingemalizika kwa salama. Lakini kadiri muda ulivyokuwa ukisonga mbele ndivyo watu walivyozidi kupata wasiwasi mkubwa, na takriban usiku wote wa Jumapili kabla ya kupatikana taarifa rasmi Jumatatu asubuhi kwamba helikopta iliyokuwa imembeba yeye na viongozi wengine imepatikana na hakuna yeyote miongoni mwao aliyenusurika na ajali ile. Watu katika miji mbalimbali ya Iran, misikitini, katika maeneo ya maziara ya kidini, katika maeneo ya kidini yanayoitwa Husainia hapa Iran, kote huko watu walikesha kuomba dua, kuswali ili kuomba kwamba tukio lile lipite kwa salama na Rais Ebrahim Raisi pamoja na wenzake wapatikane wakiwa hai na salama. Lakini Jumatatu ilikuwa ni siku nzito ya majonzi baada ya kutangazwa rasmi kwamba wao wote waliokuwemo kwenye helikopta ile, kati ya helikopta tatu zilizokuwa katika msafara wake, wamefariki dunia. Kwa hakika, kwa muda wa siku hizi zote zilizofuata mpaka siku ya maziko yake, hali ya nchi ilikuwa ni ya majonzi na simanzi na huzuni. Na kwa kweli, kwa mara nyingine, wananchi wa Iran wameonyesha jinsi gani walivyokuwa na mapenzi na Rais Ebrahim Raisi pamoja na serikali yake, kutokana na kile ambacho wengi ukiwauliza, kila mmoja anakueleza kwamba Rais Raisi alikuwa ni rais wa watu, na pengine hili lilichangiwa zaidi na historia nzima ya maisha yake mwenyewe, kwa sababu ni mtu ambaye alitokea tokea udogoni katika maisha yake kuishi maisha ya kimasikini, kama anavyoeleza mwenyewe katika historia yake alivyokuwa akieleza kwamba alimpoteza baba yake akiwa na umri wa miaka 5 tu, na maisha aliyopitisha na mzazi wake yalikuwa ni maisha magumu sana. Kwa hivyo anasema, mimi umasikini si kitu ambacho ni cha kusimuliwa, nimekionja mimi mwenyewe, na ni kwa sababu hiyo wananchi wengi wa kawaida wa Iran wameguswa na kifo chake.
Nibakie nawe Abdul Fatah, kulikuwa na taarifa zinazosambaa mitandaoni vile vile kwamba wako wa Irani waliojitokeza kushangilia kifo cha raisi. Wengine inasemekana walipiga hadi fashifashi, na mashirika ya habari ya kimataifa baadhi pia yanasema watawala mjini Tehrani waliwazuia watu kuonyesha ishara za upinzani wakati wa msiba. Ni kweli hayo yalitokea?
Sijui vyombo vya habari hasa vya magharibi kama vilifanya hivyo kutokana na kukosa taarifa za kutosha, au pengine baadhi yao vilifanya hivyo kwa makusudi kwa ajili ya upotoshaji, lakini kimsingi ni kwamba usiku wa Jumapili ambao ulitokea ajali ile ni usiku ambao hapa Iran ilikuwa ni siku ya kuamkia sikukuu ya kuzaliwa imamu wa nane wa Waislamu wa madhehebu ya Shia hapa Iran, Imam Ridha alayhi salam, ambaye amezikwa au kaburi lake, ziara lake liko katika mji huo wa Mashhad alikozaliwa yeye mwenyewe Rais Raisi. Kwa hivyo huko Mashhad na maeneo mengine mbalimbali watu walikuwa tayari wamejitayarisha kwa sherehe, na hata hizo fashfashi zinazoelezwa zilikuwa watu walikuwa wameanza kuzirusha kwa ajili ya sherehe hiyo. Kwa hivyo si kweli kwamba wananchi wa Iran walifurahia kifo chake, kwa sababu hapa Iran pamoja na mambo mengine, ukiachilia mbali pengine wale wa Iran ambao ni moja kwa moja wana uadui wa wazi na huu mfumo unaotawala hapa walioko nje ya nchi, lakini kwa watu wanaoishi ndani ya Iran wenyewe, hata wale watu ambao hawana uungaji mkono au hawakubaliani na mfumo wa utawala wa hapa, linapokuja suala ambalo linagusa hisia za watu kitaifa, masuala ya misiba, ni kwamba Wairan wana sifa ya kuwa na mshikamano pamoja na kuonyesha hisia kubwa za majonzi na huzuni kwa matukio kama hayo. Kwa hivyo si jambo ambalo kabisa kulishuhudia pahala Iran kwamba hata pengine mtu ambaye ni mwanasiasa ambaye anatambulika pengine kuwa na kasoro zake nyingi, watu wakawa wafanye sherehe za kufurahia kifo chake.
Asante sana Bwana Abdul Fatah Musa. Nije kwako Bwana Ahmed Rajab. Ingawa Bwana Abdul Fatah Musa anasema si rahisi kushuhudia upinzani ama ukosoaji ukionekana wakati wa misiba ama majanga nchini Iran, utakubaliana na mimi wale walio nje ya Iran, kwa maana ya wa Iran wanaouchukia mfumo huu unaoendesha utawala mjini Tehran, wameonyesha hisia zao. Mi mwenyewe nimeona kwa mfano maandiko kwenye mitandao ya kijamii ya wa Iran wanaoishi nje ya Iran wakisifu ama wakishukuru kwa kifo cha bwana rais. Na hata katika nchi za magharibi msiba huo ulipokelewa tofauti kabisa kati ya washirika wa Iran na mahasimu zake. Nchi za Magharibi ikiwemo hapa Ulaya zilijitokeza kutoa pole kwa kifo cha rais. Hizi rambirambi zilizotolewa na mataifa ya Magharibi ulitarajia zingetolewa kwa angalau umbali huo?
Kwa hakika hilo si jambo la kushangaza kwamba wapinzani wa mfumo uliopo katika Iran walio ghaibuni watakuwa wanapinga serikali yao na wanakuwa wanawapinga wale wenye kuhusika na serikali hiyo, na kwa hivyo ilikuwa ni jambo la kutazamiwa, na ndivyo ilivyotokea kwamba wapinzani hao walijitokeza na kushangilia kifo hicho, na si wao tu, lakini hata baadhi ya wakuu wa serikali za nchi nyingine za Ulaya ya Magharibi wamekuwa wakitoa matamshi ambayo yalikuwa yakiashiria hivyo kwamba wakisherehekea kifo hicho na msiba huo. Lakini huo ndio ukweli wa upinzani, lakini tujue kwamba upinzani huu uko ughaibuni na vile vile tangu zamani umekuwa na tabia ya kupinga kile kinachotokea katika Iran, na hasa kwa wale viongozi ambao wananasibishwa na msimamo thabiti wa serikali ya Iran na msimamo ambao unawakilisha mawazo ya wengi katika nchi hiyo. Na utaona kwamba hata katika nchi za magharibi na hasa miongoni mwa wafuasi au waungaji mkono wa Israel, shangwe zilikuwa kubwa zaidi, na sababu ni kwamba marehemu Raisi alikuwa na msimamo wa kuunga mkono mapambano ya Wapalestina, na hili ni jambo ambalo kwa hakika linasahaulika sana, lakini kuhusishwa kwa Iran au utawala wa sasa wa Iran na yanayotokea Palestina au na msimamo wa Palestina ni jambo ambalo limeanza tangu kuanzishwa kwa mapinduzi ya Kiislamu katika Iran mwaka 1979, na hasa kutokana na uungwaji mkono wa Wapalestina. Kwa mfano, chama kikuu cha PLO cha ukombozi wa Palestina, chama hicho ndicho kilikuwa kikiwafunza, kuwapa mafunzo wa wana mapinduzi wa Iran walipokuwa katika harakati zao za kumwondosha mfalme Shah wa nchi yao.
Shukran sana Bwana Ahmed Rajab. Nije kwako Abdul Shakur Abud hapo mjini Washington. Bwana Ahmed, umesikia ameeleza hizo tofauti zimeonekana hapa barani Ulaya na bila shaka Washington inaonyesha kifo cha rais kilizusha kizaazaa, hasa kwa utawala wa Rais Joe Biden ambao ulituma salamu za rambirambi kupitia wizara yake mambo ya kigeni. Baadhi ya wabunge hata hivyo, inaonyesha hawakupendezwa, wamejitokeza wakakosoa hatua hiyo, wakisema haikuwa sahihi kwa Marekani kuomboleza kifo cha kiongozi huyo wa Iran ambaye ni miongoni mwa wale waliowekwa katika vikwazo vya Washington. Hili Bwana Abdushakur linatokana na uhasama ulioko kati ya nchi hizi mbili kwa maana ya Marekani na Iran, ama kuna la zaidi?
Ni uhasama kwa upande mmoja, lakini zaidi ukiangalia wale watu ambao walikosoa hatua hiyo ni zaidi wale wa mrengo wa kulia wa Republican wenye msimamo mkali, hasa ukimkuta kama Mike Waltz katika ukurasa wake wa X amesherekea, na wao wanasema kwamba wanamchukua rais ni mtu mwenye kutuhumiwa kwa mauaji mengi nchini Iran pamoja na ukiukaji wa haki za binadamu. Kwa hivyo wanasema ikiwa unampatia sifa au unampongeza mtu ambaye anachukuliwa kwamba ni mkiukaji wa haki za binadamu, kama ulivyosema hapo mwanzoni, unyanyasaji dhidi ya wanawake pale baada ya wanawake kuandamana na kadhalika. Kwa hivyo wao wanachukulia kwamba rais ni mmoja kati ya viongozi wa Iran ambaye amehusika sana na ukandamizaji wa watu kuweza kujieleza, watu kukutana na kadhalika. Wanachukulia kwamba haki za wa Iran zimenyanyaswa zaidi chini ya mfumo huo. Wanamchukulia kwamba rais ni mtu mhafidhina Itikadi kali. Kwa hivyo imetokana zaidi na hali hiyo, na utaangalia kwamba mtu kama rais wa zamani Donald Trump, yeye ndo alivunja ule uhusiano wa silaha za makubaliano ya silaha za nyuklia na Iran. Kwa hivyo unakuta kwamba Biden amekuwa na changamoto kubwa sana katika kipindi chake cha utawala kujaribu kurudisha makubaliano yale. Kwa hivyo amejaribu kurudisha, lakini inaonekana amepata upingamizi mkubwa sana, na zaidi kutoka Israel. Israel imekuwa ikilazimisha Marekani kutokubaliana na hali hiyo. Kwa hivyo unakuta hali hii yote ya mvutano na msimamo kati ya Marekani na Iran na Marekani na uungaji mkono wa Israel imesababisha watu wengi kusema kwamba hali hii haiwezi kukubalika, kwamba huyu rais anapelekwa rambirambi.
Nataka nibakie nawe kidogo Bwana Abdul Shakur. Umesema inaonyesha ni wanasiasa wa mrengo wa kulia zaidi wa chama cha Republican ndio wanatoa maoni ya kulaani hata wakati wa msiba. Wamarekani wa kawaida na watoa maoni wengine wanasemaje kuhusiana na kifo hiki na mahusiano yao kati ya Marekani na Iran, hasa katika wakati unaposikia baadhi ya wanasiasa wa chama kama cha Republican wanachora picha ya kwamba Ebrahim Raisi alikuwa kiongozi katili, na vyombo vya habari vya Marekani vimekwenda mbali zaidi, vinatumia neno mchinjaji wa Iran, akitwikwa dhima ya kile nilichokisema kwenye utangulizi kwamba alihusika kwenye kuwanyonga maelfu ya Wairan alipokuwa sehemu ya jopo la kuwashughulikia wafungwa wa kisiasa mwishoni mwa miaka 1980. Abdul Shakur.
Kwa ujumla, kama ulivyojua, hapa Marekani vyombo vya habari haviwapatii wa Marekani habari za kutosha za nchi za nje. Kwa hivyo suala hili la maziko na kifo cha rais na wale wajumbe wake wa karibu haijapewa umuhimu mkubwa sana na Wamarekani. Wamarekani wanaendelea na maisha yao kwa kawaida. Huoni sana katika vyombo vya habari vikizungumzia matokeo hayo ya Iran. Kwa hivyo Wamarekani kwa ujumla wanakuwa hawana hamu au hawajali sana mambo yanayotokea nje nchi yao. Kwa wakati huu, kama tunavyojua, wanakabiliana na matayarisho ya uchaguzi mkuu wa mwezi Novemba, kesi za Donald Trump, hali ngumu ya maisha yanayoendelea, na ingawa uchumi unaendelea kuwa mzuri, Biden anaeleza, lakini wameangalia zaidi masuala ya ndani. Wamarekani wanajiangalia zaidi nini wanakihitaji wao kabla ya kuangalia nje. Kwa hivyo swala la Iran na Marekani, Wamarekani wengi wanachukulia kwamba huyu ni kiongozi mwingine amefariki, ameondoka, wamemwona kama mtu wa kawaida, lakini kwa ujumla hawachukulii sana swala hili la Iran na Marekani namna serikali inavyochukua.
Kabla sijarejea tena mjini Tehran kwake Abdul Fatah Musa, nataka nije kwako tena Ahmed Rajab hapo mjini London. Ripoti zote zilipotolewa kuhusiana na mazingira ya kifo cha rais na maafisa wale wengine waandamizi wa serikali inaonyesha kwamba ilitokana na hali mbaya ya hewa, kwamba chombo kile helikopta ilianguka kutokana na hali ya ukungu mzito, lakini wengine walikwenda mbali zaidi na kusema inawezekana ni uchakavu wa chombo chenyewe, wakihusisha kwamba kwa muda mrefu Iran imeshindwa kufanya matengenezo na kupata vipuri vya matengenezo ya vyombo vya anga kutokana na vikwazo vilivyowekwa na mataifa ya Magharibi. Hili limechangia kiasi gani? Hebu jaribu kufafanua kidogo wanaotusikiliza waelewe inawezekanaje?
Bila shaka inawezekana, kwa sababu hizi ndege ni za miaka mingi, umri wa zaidi ya miaka 40, na hazijafanyiwa marekebisho, hazijafanyiwa matengenezo yoyote yale, kwa sababu ya uhaba na ukosefu wa jumla wa vipuri kama walivyosema. Ilikuwa wakati mmoja kuna uwezekano wa kupatikana, lakini tena baadaye bwana Trump akaingia madarakani na akavunja kila kitu, na mahusiano yakazidi kurejea ya kuwa ya uhasama zaidi, na Iran ikakosa kupata vipuri hivyo. Kwa hivyo uwezekano wa kutokea ajali kutokana na ukosefu wa vipuri ni mkubwa sana. Uchunguzi unafanywa, bora tuwaachie wenyewe wataalamu wenye kushughulika na mambo haya wafanye uchunguzi wao, halafu watuambie nini hasa wanafikiri kilitokea kusababisha ajali hiyo.
Abdul Fatah Musa, baada ya kifo kutangazwa mara moja, kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei alimtangaza Mohamed Mokhber kuwa rais wa mpito katika kile wengi wanachokiona ama kusema ni kuonesha kwamba hakuna ombwe la uongozi na hakuna kitakachobadilika licha ya kifo cha Rais Ebrahim Raisi. Utawala mjini Tehran inaonyesha umefanikiwa katika kutuma ujumbe huo, sio?
Bila shaka, kwa sababu alichofanya kiongozi mkuu wa Iran ni kutekeleza katiba ya Iran, na katiba ya Iran ibara ya 131 imeeleza suala hilo wazi kwamba endapo rais atafariki dunia au atajiuzulu au ataumwa au kwa sababu zozote zile atashindwa kutekeleza majukumu yake katika muda wa miezi mitatu, itabidi makamu wake wa kwanza achukue wadhifa wa kushika uongozi kwa muda wa siku 50, na ndani ya muda wa kipindi hicho kwa kushirikiana na spika wa bunge na mkuu wa idara ya mahakama wafanye maandalizi ya kutayarisha uchaguzi mwingine mpya kwa ajili ya kumchagua rais mpya. Kwa hivyo kilichofanyika hakikuwa ni kitu cha dharura au kitu cha kutaka, kama ulivyoeleza mwenyewe, kwamba kuziba lile ombwe. Ni suala ambalo ni mchakato rasmi kama ambavyo katika mifumo mingine ya kidemokrasia ambayo ina utaratibu wa kuwa na wagombea wenza, wakati rais anapofariki, moja kwa moja makamu wa rais anaapishwa au anapewa nafasi ya kwamba yeye awe ndiye rais wa nchi. Lakini kwa upande wa Iran utaratibu kwa kuwa hauko hivyo, makamu wa rais anateuliwa na rais mwenyewe baada ya kuchaguliwa. Kwa hivyo yeye hawi na mamlaka ya kwamba aendelee kubaki madarakani kukamilisha kipindi cha uongozi wa rais aliyeondoka madarakani kwa kufariki au kwa sababu yoyote nyingine iliyoainishwa na katiba. Na kwa msingi huo ndio maana makamu wa kwanza rais Mohammad Mokhber ameshika wadhifa huu kama ni rais au kaimu rais au rais wa mpito kwa ajili ya kufanikisha suala zima la uchaguzi mpya ambao umepangwa kufanyika Juni 28.
Abdul Shakur Abud mjini Washington, ulisema mwanzo Rais Raisi hakufanikiwa pakubwa katika jitihada zake za kujaribu kushirikiana na utawala wa Rais Joe Biden kurejesha yale makubaliano ya nyuklia kati ya Iran na madola yenye nguvu. Unaamini nini kilichangia sana hilo?
Ni masharti ambayo Marekani ilikuwa inaweka ambapo Iran haikukubaliana nayo. Masharti ambayo mojawapo muhimu ni vikwazo ambapo Iran ilikuwa inataka. Maanake utakumbuka kwamba Biden alikubali kurudisha zile fedha ambazo zilikuwa inashikilia za Iran, lakini kulikuwa masuala kadhaa wa kadhaa katika vikwazo hivyo ambavyo pande zote mbili hazikubaliana, na nafikiri ndio ilikuwa sababu kubwa kutoweza kufikia makubaliano. Kulikuwa na upinzani mkubwa kurudisha zile fedha kule, kulikuwa na matatizo mwanzo pale, vipi Iran itatumia fedha zile na kadhalika, mpaka rais akasema ni juu yetu sisi wenyewe kutumia fedha hizi namna tunavyotaka, ni mali ya Iran. Kwa hivyo mazungumzo yalikwama katika masuala ya vikwazo na nini kiweze kufanyika kabla ya kurudisha makubaliano hayo ya makubaliano hayo na nchi nyingine za magharibi.
Kuna matarajio alau kwa sasa kwamba mahusiano yanaweza kubadilika kwa sababu sasa Iran inaingia katika uchaguzi na kiongozi mpya atapatikana, ingawa inafahamika kwamba Ayatullah Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa Iran, ndio mwenye mamlaka makubwa kuliko rais wa nchi hiyo.
Kwa hivi sasa Marekani imekaa kimya na subiri, inategemea ni kiongozi gani atachukua madaraka huko Tehran, kwa sababu inategemea ikiwa atakuwa ni kama rais mwenye itikadi kali za mrengo wa kihafidhina, huenda pakawa na matatizo. Lakini pakitokea kiongozi ambaye atakuwa na msimamo wa wastani, pengine wanaweza kukubaliana. Lakini vilevile usisahau kiongozi huyo wa Iran anaingia madarakani wakati Marekani inaendelea katika uchaguzi. Kwa hivyo kutakuwa na kipindi cha karibu miezi 6 hakuna kitu chochote kinaweza kutokea, maanake Iran nayo itangojea kuona nani anachukua madaraka, ikiwa ni Trump au ni Biden. Kwa hivyo hii itakuwa mpaka hapo mwakani. Biden akirudi, kuna uwezekano mkubwa mazungumzo yanaweza kuendelea, lakini Trump akirudi Hivyo itakuwa kwamba uhasama utaendelea kati ya pande hizo mbili kwa miaka 4 inayokuja.
Bwana Amri Rajab, nimemuuliza Abdul Shakur kuhusiana na iwapo tayari kama kuna zungumzo matarajio yoyote, kwa sababu nataka utusaidie kutupa tathmini kidogo. Ukitazama nyuma miaka karibu mitatu ya utawala wa rais, unaweza kusema alifanikiwa kitu gani? Kwa sababu moja ya mambo inaonyesha yaliyokuwa kizingiti ni kujaribu kurejesha haya makubaliano ya nyuklia, lakini katika siasa za ndani na nje ya Iran, mbali ya mkataba wa nyuklia, rais alifanikiwa kitu gani? Ukizingatia alipochaguliwa mwaka 2021 kulikuwa na wasiwasi kwa mahusiano ya Iran na majirani zake na nchi za magharibi yangekuwa mabaya zaidi kutokana na ukweli kwamba hayati rais alikuwa ni kutoka kundi la wahafidhina nchini Iran.
Nafikiri kwa ndani ya nchi Abdul Fattah ataelezea zaidi kwa ufasaha mkubwa sana, lakini nafikiri kwa mambo ya sera za nje amefanya mageuzi makubwa ya kuitoa Iran iachile mbali kujihusisha na nchi za magharibi na kufungua mpaka mwingine wa kuhusika nao, na huu ni mashariki, kuangalia mrengo wa mashariki na kukuza mahusiano na Urusi pamoja na China na kuingia katika ile jumuiya ya BRICS ya muungano wa kiuchumi unaozihusisha nchi za Brazil, India, Afrika Kusini, BRICS, na vile vile kujiunga na jumuiya ya ushirikiano wa Shanghai SCO. Haya ni mambo muhimu sana kwa sera za nje za Iran, na vile vile bila shaka Iran chini ya uongozi wake Rais Raisi imezidi kuimarisha na kuwa mkakamavu zaidi katika msimamo wake kuhusika na mapambano ya ule unaitwa mukawama, wapiganaji wapambanaji wanaopigana na Israel pamoja na udhibiti wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Vile vile amefanikiwa kufanya jambo ambalo halikutazamiwa katika miaka ya nyuma kidogo, nalo ni kufanya uwe wa kawaida uhusiano kati ya Saudi Arabia na Iran. Licha ya kwamba Marekani imekuwa ikitumia Iran kwamba ni kisingizio cha kuzikutanisha nchi za Kiarabu kama Saudi Arabia, UAE na Israel, kwamba Marekani imekuwa ikichochea nchi hizo kuifanya Iran kuwa ndo adui mkubwa wao katika eneo la Mashariki ya Kati.
Kabla hatujagusia vile vile hiki ambacho Bwana Ahmed Rajab umeanza kukigusia, maanake dhima ya Iran kwenye mzozo unaoendelea sasa kati ya Israel na kundi la Hamas, hasa kufuatia kifo cha Raisi na kipindi cha mpito. Nataka Bwana Abdul Fatah Musa utusaidie kujibu hicho alichokutupia Bwana Ahmed Rajab. Mafanikio ya hayati Raisi, kuna malalamiko ya hali ngumu ya uchumi, inaonyesha hali ya uchumi ya Iran bado ni tete, na kwamba umma wa Iran unalalamika kwamba serikali inawekeza nguvu zaidi kupambana na mahasimu wa kigeni na kutafuta usemi kwenye siasa za kikanda na kilimwengu kuliko maisha ya watu wa kawaida. Unasemaje?
Kwa upande wa hapa ndani, Rais Raisi kwa kweli wengi waliamini kwamba baada ya Marekani kujiondoa kwenye makubaliano ya nyuklia, hali ya Iran ya kiuchumi ingekuwa ni mbaya zaidi, na hata serikali iliyopita ya Rais Hassan Rouhani, yeye alionyesha wazi kwamba baada ya kufeli mazungumzo yale na Marekani kujitoa kwenye makubaliano yale kupitia uongozi wa Trump, kila hali ilivyokuwa ikiwa ni inadorora zaidi ndani ya Iran, alikuwa akihusisha kwamba yote haya ni kwa sababu ya vikwazo vya Marekani na kutotekelezwa makubaliano ya nyuklia ya JCPOA. Lakini wakati rais alipoingia madarakani mwaka 2021 alikuja na msimamo huu wa kwamba sisi tunataka tutegemee uwezo wetu wa ndani bila kufungamanisha maendeleo yetu na masuala ya makubaliano ya nyuklia na masuala ya vikwazo vya Magharibi. Kwa hivyo mafanikio mamoja makubwa ambayo kafanikiwa kwa kweli ni kwamba pamoja na kutokuwepo makubaliano ya nyuklia, lakini ameweza kuisaidia hali ya uchumi wa Iran kuwa na hali ya uchumi kukua, pamoja na kwamba ni hali ambayo kwa mtu au raia wa kawaida hawezi kuihisi kirahisi kutokana na ugumu mzima wa hali ya maisha ilivyo. Hali kadhalika rais katika kipindi cha uongozi wake miaka mitatu amekuwa ni mtu ambaye amejitahidi sana kupambana na masuala ya ufisadi na ubadhirifu.
kama ambavyo yeye mwenyewe alivyokuwa anajulikana kwamba ni mtu ambaye alikuwa akiishi maisha ya kawaida. Kwa hivyo amejitahidi sana kuona kwamba kila masuala yanayohusika mambo ya ufisadi katika serikali yake au katika sehemu mbalimbali kukabiliana nayo kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Na hili ni jambo ambalo kwa kweli raia wengi wa kawaida wa Iran limewapa moyo sana, kwa sababu wanahisi kwamba pamoja na kwamba hali ya maisha mathalan ni ngumu, uchumi bado haujaboreka, lakini tunaona kwamba serikali inatetea maslahi ya raia wa kawaida na kutoruhusu rasilimali za nchi kutumiwa kwa manufaa ya watu wachache.
Shukran. Kabla sijarejea tena kwako Abdul Shakur hapo mjini Washington, nataka kwa kifupi sana nimsikie Bwana Ahmed Rajab. Kifo cha rais kimetokea katika wakati vita vya ukanda wa Gaza vimepamba moto, na nyote mmegusia kwamba Iran imekuwa na dhima kwenye mzozo huu, imekuwa ikiwasaidia wanamgambo wa Kipalestina wa kundi la Hamas na makundi mengine kupambana dhidi ya Israel. Kuondoka kwake kutabadili vipi hali ya mapigano kwenye ukanda wa Gaza na hatma kwa hakika ya mzozo wenyewe wa Mashariki ya Kati katika kipindi hiki cha mpito na baada ya uchaguzi? Bwana Ahmed.
Hali ya mapigano katika Gaza kwa hivi sasa inategemea juu ya upande wa Israeli, kwa sababu ndiyo yenye kushambulia katika eneo hilo. Dunia nzima inataka iache kupigana, iache isitishe mapigano, lakini bado inaendelea kulitwanga eneo zima la Gaza na kusababisha maafa makubwa kwa wakazi wa eneo lote hilo. Kwa upande wa Iran, msimamo wake sidhani kwamba utabadilika yeyote yule atakayeibuka kuwa rais mpya wa taifa hilo, na sababu ni kwamba kwanza kiongozi mkuu mwenyewe ameliweka suala la Palestina kalipa upaumbele mkubwa zaidi katika siasa zake za sera za nje, na sidhani kwamba Iran itathubutu kubadili msimamo kuhusika na uungwaji mkono wake wa Palestina kwa sababu tunazozijua za kihistoria. Sidhani kabisa kwamba kutakuwa mabadiliko lolote lile kutokana na kifo hicho kwa msimamo wa Iran kuhusika na yanayoendelea hivi sasa katika Gaza.
Abdul Fatah Musa mjini Tehran, Juni 28 wa Iran watateremka vituoni kumchagua rais mpya. Wanatazamia nini kwa tathmini yako? Kambi ya wahafidhina ambayo bwana rais alikuwa anatokana nayo inaweza kutoa rais ajayo wa Iran?
Wananchi wa Iran kwanza, katika masuala ya uchaguzi ni watu ambao hawatabiriki hata kidogo. Tumeshuhudia hapa katika chaguzi kadhaa watu au nje katika tathmini za mbalimbali ya duru za habari kimataifa walikuwa wanatarajia pengine mgombea fulani ndiye atakayeshinda uchaguzi, bali hata hapa ndani watu wakidhani hivyo, lakini matokeo ya uchaguzi yakawa na matokeo tofauti. Kwa hivyo kwanza ni vigumu kuweza kusema nani atakuwa mrithi wa Rais Raisi, lakini pia kuhusu suala la kwamba je, wa kambi hii ya wanaoitwa wahafidhina itaweza kumtoa mtu ambaye atavaa viatu, atashika mikoba ya Rais Raisi. Wapo wanasiasa kadhaa ambao wanaweza kuchukua nafasi hiyo, lakini ni vigumu kusema ni nani miongoni mwao, ingawa kwa tathmini ya hapa ndani wanasema ni nafasi ndogo sana kwamba hawa wanaoitwa wana mageuzi wataweza kutoa mgombea ambaye wananchi watampigia kura za kuwa rais mpya katika uchaguzi wa Juni 28.
Bwana Ahmed Rajabu, unahisi jukumu gani kubwa litamkabili rais mpya wa Iran pindi atakapochaguliwa na kula kiapo?
Nafikiri jukumu kubwa litakuwa ni kuimarisha kwanza zaidi mshikamano ndani ya nchi ambao upo, lakini kuzidi kuleta umoja na kujaribu kutanzua matatizo ya kiuchumi licha ya vikwazo ambavyo nchi hiyo imewekewa, na vile vile kujaribu kukuza lile ambalo Bwana Rais amelifanya la kufanya Iran isijihusishe na upande wa magharibi na itegemee zaidi upande wa mashariki kama nilivyogusia hapo mwanzo. Na la nyingine labda ni kujaribu kuondosha hizi tofauti zilizopo baina ya nchi kama Saudi Arabia na Iran na UAE, ili kujaribu kuwa na msimamo ambao utakuwa unaonekana kwamba unakubalika, unakubaliana kuhusika na swala la Mashariki ya Kati, yaani swala la Palestina na mzozo wake wa vita vyake na Israel.
Bwana Abdul Shakur, mwaka uliopita Bwana Raisi alikwenda Kenya, Uganda na Zimbabwe, ikitofautishwa na mtangulizi wake Bwana Hassani Rouhani ambaye inatajwa kwamba hakutoa kipaumbele kikubwa sana katika mahusiano kati ya Iran na mataifa ya Afrika. Wengi walikuwa wanatumai kwamba rais ameanza kuonyesha tena nia ya Iran kuinyoshea mkono Afrika. Unahisi bara hilo limepoteza mshirika wa maana kutokana na kifo hiki cha bwana Raisi?
Naam, bila shaka nafikiri wamepoteza kwa upande wa Iran, labda mshirika wa karibu sana ambaye angeweza kuleta ushirikiano kati ya Iran na nchi za Afrika, lakini vile vile Iran itakuwa inategemea, narudia pale kwamba itategemea nani anakuja, huenda akaendeleza sera hizo, na nafikiri Iran inahitaji, rais alikuwa amekwenda kule hasa kuhitaji zaidi pia uungaji mkono wa nchi za Afrika. Usisahau kwamba katika sera mpya ya dunia, hali mambo ilivyo ni kwamba utakuta nchi za Afrika zimegawika katika lile swala la Ukraine na Russia. Ukija ukiangalia swala la BRICS, nchi za BRICS au nchi zinazoendelea kutaka kujitegemea. Kwa hivyo Iran, kama Ahmed alizungumza hapo mwanzoni, ni mwanachama wa BRICS. Kwa hivyo katika ile hali ya kuvuta na kuimarisha ushirikiano huo, Iran vile vile inahitaji hizi nchi za Afrika kuweza kupatia uungaji mkono. Kwa hivyo pande zote mbili naweza kusema zimepoteza mshirika muhimu ambaye alikuwa anajaribu kuleta ushirikiano mkubwa zaidi wa kibiashara, teknolojia na msaada ambao Iran ilikuwa inajaribu kutoa, na inategemea nani atakuja ambaye ataweza kuendeleza sera hizo.
Tunaelekea mwisho mwisho, Bwana Abdul Fatah Musa, yapi yatakuwa ni matarajio ya washirika na mahasimu wa Iran? Hapa nikitolea mfano washirika kama Urusi ambayo imekuwa ikishirikiana inasemekana na Iran kwenye vita vyake ndani ya Ukraine. Kuna mshirika anayekuja kwa kasi vile vile China na wengine, watakuwa na matarajio gani? Na mahasimu wa upande wa nchi za magharibi kwa kiongozi mpya atakayekuja, Bwana Abdul Fatah, kama unaweza kutupa tathmini ya haraka.
Kwa upande wa washirika wa Iran, inavyoaminika kwamba uhusiano wa karibu ambao umekuwepo katika kipindi hiki cha uongozi wa marehemu Ebrahim Raisi kati ya Iran na Urusi na vile vile kati ya Iran na China, huo utazidi kuimarika kwa sababu ni uhusiano wa kistratejia. Iran imetiliana saini mkataba wa ushirikiano wa kistratejia wa miaka 25 na China na vile vile na Urusi, na hata viongozi wa pande zote hizo mbili wameeleza kwamba wameguswa sana na msiba huu uliotokea Iran, lakini wametoa sisitizo na hakikisho kwamba yale walioanzisha na serikali ya Ebrahim Raisi wataendeleza katika serikali itakayofuata baadaye. Ama kwa upande wa nchi za magharibi ambazo tunaweza tukasema kwamba ndio nchi mahasimu wa Iran, hakutegemewi au kusiwe na matarajio ya kuwepo mabadiliko makubwa katika mwelekeo wa serikali mpya itakayokuja ya Iran. Bila shaka mimi nahisi kwamba katika mazungumzo ya nyuklia Iran ilionyesha ulainifu na kulegeza msimamo sana kwa ajili ya kutafuta maridhiano na nchi za magharibi, na naamini kwamba laiti kama Donald Trump asingekuwa rais wa Marekani baada ya kipindi cha Barack Obama, huenda makubaliano yale ya nyuklia yangetekelezwa na kungepatikana mafanikio mazuri ya kupunguza mivutano mikali baina ya Iran na ulimwengu wa magharibi au na madola makubwa ya magharibi. Lakini tumeona kwamba baada ya kuingia Trump, mambo mengi sana aliyafanya ya kuvuruga katika siasa za kimataifa, si katika makubaliano ya nyuklia tu, lakini katika masuala mengine mengi ambayo watu pia wanayahofia endapo akirudi tena madarakani, huenda tukarejeshwa katika ulimwengu ule ule.
Bwana Ahmed Rajab, unataka utufungie kwa kifupi, unakubaliana kwa umbali gani na tathmini hiyo aliyoitoa Bwana Abdel Fatah Musa kuhusiana na matarajio miongoni mwa washirika na mahasimu wa Iran katika kipindi hiki cha mpito na pale kiongozi mpya atakapopatikana, kwa maana ya rais wa Iran?
Nafikiri amezungumza sawa sawa. Ulimwengu hatutazamii kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa hivyo ndani ya Iran kwenyewe, na vile vile msimamo wa nchi za magharibi utaendelea kuwa ni msimamo wa uhasama dhidi ya Iran, na sababu ni moja tu kwamba Iran inafuata sera kama alivyosema pale mwanzo, ni Jamhuri ya Kiislamu, na Marekani na wenzake wanalopinga ni hilo. Kwa hivyo huu ni msimamo wa Marekani na nchi za Magharibi, ni msimamo wa kupinga kile ambacho ndicho kiini cha utawala wa Iran, nacho ni imani ya Kiislamu.
Asante sana Bwana Ahmed Rajab. Msikilizaji, ndiyo tunafikia mwisho kwa nukta hiyo mjadala wetu wa maoni mbele ya meza ya duara, ambako leo tulikuwa tunaitathmini Iran baada ya kufikwa na msiba mkubwa wa Rais Ebrahim Raisi ambaye alipoteza maisha mwanzoni mwa wiki hii katika ajali ya helikopta akiwa na maafisa wengine waandamizi wa serikali akiwemo waziri wake wa mambo ya kigeni. Tulikuwa tunajaribu kurudi nyuma kuangalia kile alichofanikiwa alau katika miaka yake mitatu aliyokuwa madarakani na kutazama mbele kinachofuata wakati wa Iran wanajitayarisha kwa ajili ya uchaguzi mnamo Juni 28. Kutafuta majibu ya mengi ambayo tulikuwa tumejadili, niliwakaribisha hapa kutoka mjini Washington Bwana Abdul Shakur Abud, yeye ni mhariri mwandamizi wa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Huko mjini London nchini Uingereza nilimwalika Bwana Ahmed Rajab, mchambuzi wa siasa za kimataifa na mwandishi wa habari mkongwe, Abdul Fatah Musa, mwandishi wa habari wa kimataifa na mtu anayezifuatilia sana siasa za Iran, alijiunga nasi kutokea mji mkuu wa Iran, Tehran. Shukran sana nyote kwa kushiriki kwenye kipindi cha maoni.
Asante sana bwana.
Shukran, asante.
Mimi nilikuwa ni Rashid Chilumba hapa mjini Bonn. Hadi wakati mwingine, msikilizaji, kwa heri.